Habari yako kaka?
Salama tu za kwako.
Ni nzuri za huko.
Namshukuru Mungu mimi mzima.
Kaka, samahani,
Bila samahani.
mimi naitwa Juliana Amosi kutokea Geita.
Ndio. Ndio.
Kuna kipindi fulani hivi ilikuwa mwezi wa 6, mlikuwa hapo Geita wakati wa nanili wa ile siku ya mwanamke shujaa.
Ah, mwanamke shujaa ndio.
Nilikusikiliza kweli wewe, yani nilikusikiliza vizuri nikakuelewa.
Ndio.
Sasa kakaangu,
Ndio.
mimi nina tatizo.
Naam.
Kuna kaka fulani hivi nilikuwa na mahusiano naye.
Mm.
Kwanza kwenye mahusiano nilianza kuwa na motaota, baadaye ndio nikawa na mahusiano naye.
Ah. Mm.
Lakini pamoja na kuwa na mahusiano naye tukawa tumechengana. Yaani nikimtumia SMS hajibu, nikimpigia simu hapokei.
Mm.
Yaani mimi nimeshampenda mwanzo mwisho, ila yeye si namna gani vipi, si kakangu nanishaurije?
Mm.
Yaani natamani hata ningetoka hata duniani tu.
Kwa nini utoke duniani?
Yaani nimefikia stage hadi natamani nitoroke duniani.
Yaani kinachokuumiza hasa ni nini? Yaani ni kwa sababu apokei message au ajibu message au yaani kinachokufanya uhisi kama mnagombana sana ni kitu gani?
Yaani hatujagombana, hatujatukanana, ila mimi nikimtumia message hajibu, nikimpigia simu hapokei, ila mimi nimeshampenda sana. Yaani naona hayupo mwingine tofauti na yeye.
Ni vitu gani unafanya unahisi kwamba unampenda?
Be?
Ni mambo gani amefanya ambayo unahisi kwamba unampenda?
Yaani hamna mambo kabisa ambayo ananifanyia ambayo yamenifanya kwamba nimpende. Yaani nampenda, yaani imetokea tu kumpenda kama alivyo.
Asante. Unajua ukimpenda mtu kama alivyo inamaanisha utakubali uhalisia alionao. Yaani yeye pengine sio mtu mzuri kwenye kuchati. Wanaume wengi sio wazuri kwenye kuchati, yaani sio wazuri kwenye kujibu message, sio wazuri kwenye kupiga piga simu kila wakati. Yaani kwa kifupi, wanaume kwa sababu ni watu ambao wanakuwa wako busy na kazi. Kwa hiyo unaweza ukahisi kwamba pengine hanipendi, ndio maana labda ajibu message zangu, labda hanitaki, ndio maana labda anifanyii hivi, lakini kumbe ni kwa sababu yuko busy tu na kazi. Sawa,
Jamani, hata kunijibu hata siku moja, naweza nikatuma wiki mbili, wiki zikaisha, hata hajanijibu hata siku moja kweli.
ni kweli inaweza ikatokea. Unajua, nikusaidia jambo moja zuri. Ukimpenda mtu haimaanishi kwamba naye atakupenda kama unavyompenda. Yaani yeye atakupenda vile anavyokupenda, ila hatakupenda katika kiwango ambacho wewe unampenda nacho, kwa sababu wewe unakuta una sababu, lakini na yeye pia unakuta anaitafuta sababu, au pengine unakuta changamoto alizonazo zinamfanya akose muda wa kukuonesha kwamba anakupenda. Lakini pia ukimpenda mtu inamaanisha uko tayari kumpokea kama alivyo. Sasa kama uko tayari kumpokea kama alivyo, mfano umempenda kuku, utataka abadilike awe kama simba?
Hamna.
Hamna. Kwa hiyo kama umempenda huyo alafu umegundua ni mtu ambaye sio mzuri kwenye kuchat, haimaanishi kwamba uache kumpenda, haimaanishi kwamba hakupendi, ile inamaanisha kwamba umemkubali kama alivyo. Unaposema unampenda mtu ni kwamba umekubali hivyo jinsi alivyo. Kuna watu wengine wanaweza kukwambia wewe mwanaume mbona ana jicho bovu, sijui mbona ana matege, lakini wewe umempenda kama jinsi
Alivyo.
alivyo. Kwa hiyo na yeye na udhaifu wake huo kwenye message sio mzuri kwenye kujibu. Kwa hiyo unaposema unampenda kwa kwamba umekubali uhalisia. Lakini endapo ukijidhuru hapa, pengine ukajiua au ukajichukia au ukamchukia, je, hapo ndo ulikuwa na upendo huo?
Yaani.
Huo utakuwa ni upendo?
Alafu kaka, sio upendo.
Asante.
Alafu kaka, hii naye ya kukaa na motaota ikoje?
Naam. Yeah, unakaa unamuota ni kwa sababu unamfikiria sana muda mwingi. Ndio kama hapo unaona saizi unawaza kwa nini ajibu meseji zangu. Kawaida akili ya binadamu ukikaa unakiwazia kitu sana, ukiingia usiku kulala kile kitu kinaanza kujirudia tena kichwani, sababu ndio kitu pekee ulikuwa unawaza mpaka ukasinzia.
Pengine usiku mzima ulikuwa unachukua simu unamtumia message, unasubiri atajibu, unashtuka kuangalia hajajibu. Hajajibu. Ukiingia kulala lazima utaanza kuota tena unaposhtuka kuangalia ile simu hajajibu kumbe. Au utaota amejibu, tumeongea, kwa sababu ni mambo unayotarajia uyapate. Kwa hiyo ile kumuota ni kwa sababu unamfikiria sana.
Kwa hiyo nifanyeje ili nisimfikirie sana, nisiwe na motaota?
Jambo la kwanza la kufanya ni kukubali ukweli kwamba hivyo yeye ndivyo alivyo. Kwa hiyo usifanye kitu ili naye aone kwamba anakupenda au usitaki akuoneshe kwamba anakupenda. Sijui umejua? Yaani vile atakavyovifanya wewe pokea.
Sawa.
Yaani jua tu kwamba yeye hivyo ndivyo alivyo. Kwa sababu kama leo ukiachana na wewe kwa sababu hajapokea simu au ukajiua, je, yeye atafikiria ataumia kwa lipi wakati aliyejiua ni wewe? Yaani ukijikata kisu mimi nitaumiaje?
Kweli.
Mimi naweza nikaumia wakati umejiumiza mwenyewe.
Nimekuelewa. Huwezi.
Na hata hivyo pia ukijiua haionyeshi kwamba ulikuwa unampenda mtu sana, ile inaonyesha kwamba ulikuwa na matatizo ya akili. Waga haionyeshi kwamba mtu amejiua kwa sababu ya upendo, hamnaga kitu kwa sababu ya upendo. Ile watu wanasema mtu amejiua kwa sababu alikuwa na matatizo ya akili. Kwa sababu kama una upendo huwezi ukampenda mtu kama wewe mwenyewe haujipendi. Sasa kama unajipenda utajiua.
Haya kaka, nashukuru kwa ushauri wako.
Tulia kwanza, yaani naomba tulie tu, tuliza kwanza kichwa, alafu uangalie kwanza mwenyewe najipenda. Ndio, na huyu mwanaume hivyo ndivyo alivyo, huwezi kumbadilisha mtu dadangu. Eti.
Sawa kaka.
Nyamaza, usilie. Yaani nitafute kwa baadaye nitakuelekeza vizuri. Sasa hivi tulia, bado naona bado unalia. Tulia kwanza, baadaye nitafute nitakuelekeza cha kufanya eti.
Haya, asante.
Usilie sasa.
Haya.